Habari za wakati kama huu, mtazamaji wa Unews TV. Leo napenda kuwafundisha namna ambavyo unaweza ukadownload application za kulipia bure kabisa bila kuweza kulipia chochote. Unachotakiwa kufanya ni kuingia katika Play Store. Play Store utaandika paid apps. Utajaribu kuangalia ni application gani ambayo unahitaji kuweza kuidownload bila kuweza kulipia. Kwa mfano sisi tunachukua Bike Mayhem Mountain Race. Tukishaichagua hiyo hapo, tunakuja kwenye share moja kwa moja. Share ipo upande wa chini, so unashuka chini hapa utakutana na wishlist pamoja na share. Click kwenye share. Ukisha click kwenye share hapo, itakuletea vitu kama hivi hapa. So utaangalia kwenye copy to clipboard hapa, keep. Unakisha click hapo kwenye clipboard, itakuwa imeshajikopi ile link ya hiyo application. So unakuja moja kwa moja mpaka kwenye kitu kinachoitwa notebook hapa. Kwenye notebook hapa utaicopy, utaipaste ile link yako ambayo umeweza kuicopy kule kwenye Play Store. Utaipaste hapa. Baada ya kuipaste utaona imetokea kama hivi hapa. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuweza kucopy link ambayo inaanzia kwenye Mobi hadi kwenye Race. Kwa unachukua hii link hapa kwenye Mobi hadi kwenye Race. Hii sawa sawa usiweze kuichukua. Ukichukua hiyo huwezi kugenerate link ya kuweza kudownload hii application. So unaicopy hiyo link hapo. Ukisha copy unatoka tena moja kwa moja hapo, unakuja kwenye browser yoyote ambayo unahisi inaweza kusaidia kuweza kudownload kwa urahisi zaidi. So mimi nimechagua Google Chrome, na kwenye Google Chrome hapa kama unavyoona tunakuja kuangalia website inayoitwa Free APK Downloader. Kwenye Free APK unaweza ukagenerate link ambayo inaweza kusaidia kuweza kudownload hiyo application ambayo umeweza kuichagua. Sasa tunakuja kuicopy ile link ambayo tulichukua kule kwenye notebook, tunakuja kuipaste hapa. Baada ya kuipaste, una click kwenye generate download link. Kisha generate download link inachukua kama sekunde 3 hivi kama unavyoweza kuiona hapa. Inakuletea kabisa kwamba package name ni Bike Mayhem Mountain Race. Imetoka hapo kwenye Play Store. Size ya file lako ni 37.06 MB na version yake ni 1.5. Hapa utaona kuna click here to download Mobi hiyo, yani kuidownload hili game. Lakini hapa chini tunaona kuna generate link. Kwa hiyo usihangaike na generate link, wewe hangaika na hii hapa ambapo maelezo ya kwenye kuclick here to download. So una click hapo kwa ajili ya kuweza kuidownload hiyo game yako ama hiyo application yako ambayo utakuwa umeichagua. Itakuletea kitu kama hicho. Sasa imeniletea hivi kwamba do you want to download more Mobi best free game bike. Imeniletea hivi kwa sababu tayari mimi hiyo application nimekwisha download na ndio hii hapa inavyoonekana hapa chini. Okay. Kwa hiyo nimekwisha download hii application, kwa hiyo sina haja ya kuidownload upya. Unaona, kwa hiyo tutakuja moja kwa moja kukuonesha hapa sehemu ambapo nimekwisha download hiyo game. Tunakuja baada ya kuwa imesha download, haita install moja kwa moja kama unavyoweza kuinstall kwenye Play Store unavyokuwa ume download application. Hiyo itakuja moja kwa moja itajisave kwenye file. So tunakuja kuicheki hapa kwenye download file, tunaiona iko hapa juu kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa tu install ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo kwenye kuinstall tuna install, tunakuja kuna always allow, cancel and allow. So mimi na allow once. Kisha allow once inakuja una install hapa, click kwenye install, inaanza kujiinstall yenyewe. So it will take some time mpaka iweze kukamilika kuweza kujipaki kwenye simu yako. Akishajipaki hapo utakuwa tayari una uwezo wa kuweza kuitumia application yako bila tatizo lolote. Lakini pia unatakiwa ukumbuke kwamba si kila application unaweza kuidownload Si kila application ambayo ni ya bure unaweza kuidownload for free, kwa sababu kuna applications zingine ambazo zimewekewa ulinzi, hutaweza kuzi download for free unless uweze kuwa na application nyingine ambayo itakuwa inakusaidia kusupport. So tumesha download kama unavyoona game yetu hilo hapa, tunaanza kuiplay.